Tunarudi tena kipindi chetu cha pili. Kama tulisema, ikaa kwenye runinga yako hiyo hiyo, wala usitoke. Tunaye mchungaji hapa bado angaa anatuambia jinsi ilivyo. Kumbuka kuna swali ambayo inasema kama kwa nini wachungaji hawakai pamoja wakiwa watatu ama wanne ama watano? Yaani ni kama vile wanawake watano wanakaa nyumba moja. Kwa nini?
Okay, ndio maana nilikuwa nasema upande wa Afrika matatizo yapo, lakini sio makubwa, kwa sababu wachungaji wengi wa Afrika kanisa la mahali ndo linawaandaa. Wanafanya process, huyu anakuwa mwinjilisti, huyu anaenda kusoma, huyu kijana na nini, kanisa linamsomesha. Kwa hiyo kanisa linajua tuko na wachungaji kadhaa, tutawatumia 1 2 3. Ndio maana shida hizo labda mtu amue tu kujinani mwenyewe.
Kujitenga.
Lakini huku Marekani nimepita state nyingi.
Ndiyo.
Yaani zote zina matatizo yanayofanana.
Ya hapa kama ya hapa.
Yanafanana kwa sababu makanisa ya Marekani hayaandai wachungaji. Unajua wengi wao ni wale wahamiaji, maana sasa tuliondoa neno wakimbizi. Ni wahamiaji. Mkimbizi ni yule aliye makambini. Ukishafika huku wewe ni mhamiaji.
Ulishakuwa mhamiaji sasa.
Kama wahamiaji wa kutoka Uingereza, kutoka China, kutoka wapi, tumekutana Marekani. Sasa makanisa mengi ya watu waliohama kutoka Afrika, changamoto ambayo yanapitia ni kwa sababu wanapokuja kutoka Afrika mule ndani wanakuja na watu wengine walikuwa wachungaji kule, wengine walikuwa wazee, wengine walikuwa nani, wengine walikuwa walimu. Wanakuja hapa. Wakifika hapa wanapokelewa na kanisa ambayo yako hapa.
Na kanisa.
Kwa mfano tutolee mfano Kentucky.
Ndio.
Wakifika hapa Kentucky wanayakuta makanisa.
Makanisa ya
Hapa.
Sasa wachungaji walioko ambao walitangulia kufika, si ndio wanakuwa wenyeji wa wale waliofika?
Ndio.
Sasa wale waliofika wengine miongoni mwao ni wachungaji, walimu, si waangalizi, si nani, wamekuja na vyeo.
Waangalizi
Sasa kuna watu wanapopanda ndege anapanda na cheo chake. Yaani anapokuja huko anakuja na cheo chake na huduma yake. Uchungaji anakuja nao kwenye ndege huu pop airport. Kwa hiyo unapompokea unampokea na cheo chake na huduma yake.
na cheo chake.
Kwa hiyo mnapomtangaza kanisani, jamani tumepata wageni, wengine ni wachungaji fulani fulani, atakuwa mwenzetu, tunafanya kazi naye hapa. Tutakuwa wanampokea vizuri. Mwanzoni anakuwa mpole, kumbe anasoma mazingira.
Mwanzoni hapo
Baadaye anakuja kugundua mule kanisani kuna baadhi ya memba ambao alikuwa nao makambini kule, yeye ndo alikuwa mchungaji wao, na hao waliwahi kufika huko.
Ndio.
na walikuwa wanawasiliana,
Walikuwa wanawasiliana, tunakuombea uje baba, tunakuombea uje baba. Kwa akishafika hapa sasa anakuta watoto wake
baba anafika,
ambao ndio wale alikuwa anawachunga kule Afrika. Sasa hapo wamechungwa na mchungaji mwingine. Kwa mchungaji alifikiri ni memba, kumbe wapo kwenye kivuli wanapumzika wakisubiri baba yao aje.
wanasubiri mchungaji wao aje,
Akishakuja wawe mikononi mwake. Sasa pastor aliyetangulia hapa anampokea mwenzake kama mtumishi mwenzake, watafanya kazi unaye, kumbe mwenzie na mawazo mengine kabisa kichwani, kwamba mimi nafika hapa nasoma ramani na kata watu wangu naondoka nao.
nakata kijiji chake.
Anakata kijiji chake, anaenda kutafuta mahali. Sometime hata hao Wakristo wenyewe wanamsaidia kwa sababu hao wamekaa hapa muda mrefu. Na kuna jengo fulani tunaweza tukarent, kuna nini. Ndio unashangaa kanisa limepasuka katikati. Pap, ameanza kuanzisha hapa. Huyu wamemwacha na maumivu. Kwa sababu hawa ndio walikuwa anawategemea, alikuwa na mipango nao, amewatrain namna ya kusaidia kanisa. Ndio huyu kaondoka na kijiji chake. Na yeye kwenye kile kijiji alichoondoka nao kuna wengine pia wana mchungaji wao yuko Afrika, wanawasiliana naye kwamba tumeondoka na huyu mchungaji, lakini sisi tunakusubiri wewe.
Sisi bado tuna imani na wewe.
Tuna imani na wewe. Kwa hiyo na yeye yule atakapokuja na wachache na nini, atapokelewa na yule kwanza. Na yeye anashangaa kijiji kinaondoka.
Kinaenda
Kwa ndio maana unakuta tu kanisa tunaanzishwa kila siku. Kwa sababu wachungaji wale unaofanya kazi nao, wewe si uliyewapika, wewe si uliyewaandaa, walikuja huko tayari, na wao hawataki kuwa chini ya mtu mwingine.
ya mtu mwingine.
Unakuta mwingine Afrika alikuwa na kanisa kubwa, sasa leo hapo unawaambia utakuwa msaidizi wangu. Sasa mimi wakati kule nilikuwa mtu mkubwa, na miongoni mwa watu niliokuwa nawaongoza wengine unao hapa, ndo anaanza kufanya mapinduzi.
Inakuwaje tena?
Kwa akishindwa kumpindua huyu mchungaji mwenyeji, ndo anafanya kazi ya kuligawa kanisa kwenda naye akaanzishe kanisa lake pale.
Nyingine
Ndio.
Ni kitu ambacho kinachokosekana ni unyenyekevu. Unyenyekevu kwa maana ya kwamba ukifika kubali kuwa chini ya huyo uliyemkuta.
uliomkuta.
Huyo mwenzako akiiona huduma yako ni kubwa. Mimi niliwahi kuona kuna mchungaji mmoja state moja, sitaki kutaja, alipoona mwenzake aliyekuja yuko power, ana huduma kubwa kuliko yake, akasema tunachokifanya hapa ni kazi ya Mungu, sio kazi yangu. Na mimi ninavyoona ndani ya mwenzangu huyu naona kuna kitu. Akasema kanisa, mnaonaje huyu ndio awe mkubwa, mimi niwe namsaidia?
Hatusimamie.
Wakristo wakasema kama umeliona hilo mchungaji, sisi hatuna shida.
Hamna shida.
Kwa wanafanya kazi vizuri, wanaelewana.
Huyu hapo ni roho wa Mungu.
Sasa huyu ndio wale ambao tunasema wameitwa.
Wachache sana.
Au sasa unawatafuta kwa darubini. Mpako wa search.
Mpaka wasache.
Uwatafute kwa Google. Lakini walio wengi hata kama huduma imemshinda, lakini wale waliokuja wana nguvu katika huduma, bado atapambana tu aendelee kuwa hapo.
Aachie kwa juu.
Ndio vita inapokuwa. Ndio siku akimpanga huyu anakuta anahubiri vizuri, anafundisha vizuri, mwisho wa Kristo wanasema huyu ndo alifaa.
Huyu hapa.
Alafu hata wakienda kuomba mashauri kwake na washauri vizuri, hatoi siri. Huyu wa kwao ambaye alitangulia wakiomba ushauri anatoa siri.
Shida.
Kwa mwisho wanakata, hawaendi kwake, wanahamia kwa huyu. Kwa mambo wanahamia kwa huyu. Kwa hiyo unajikuta kuna mchungaji hapo, lakini Wakristo walishaondoka wako kwa huyu.
Wanakubali wa chini.
Hata kama hawajaondoka pale kanisani, lakini mioyo yao imemwandamia.
Hawajaonesha. Huyu hapa.
Na huyu akija kujua kwamba Wakristo wamehamia, mioyo yao iko huku, ndio conflict inaanzia hapo sasa.
Inaisha kabisa.
Kwa hiyo unashangaa tena maelewano yameanza. Mwisho huyu anasema simpangi huyu kuhubiri, simpangi nini. Kwa hiyo naye akigundua sipangwi, ndo anakata anaenda.
Kijiji anaondoka.
Kwa hiyo ndio maana Marekani mtateseka sana.
Yaani hapo tuko katika ulimwengu wa mateso.
Yaani nyie huku makanisa Marekani itateseka sana, kwa sababu kanisa likikua tu lina miaka michache linapasuka.
Mmomonyoko unaanza
Kwa sababu gani? Lazima utapokea wageni
nyumbani.
kutoka nje. Kanisa ambalo linaweza kuwa salama ni lile ambalo linasema sisi tulioko tunatosha, watakao kuja wengine wapokelewe makanisa mengine. Lakini ukisha wapokea, umepokea na virus.
Yote yanakuja ndani
Kwa virus itaanza kuna niumo. Kwa hiyo nikijibu swali lako, kwa nini wachungaji wengi hawawezi kukaa pamoja, ni ule unyenyekevu na uelewa mdogo wa kutambua karama miongoni mwao, kwamba kila mmoja umweke kwenye nafasi yake.
yake.
Huyu mwenye mzuri kwenye mashauri walitangazia kanisa, huyu atakuwa mtaalamu wa mambo ya counseling, mwenye kutaka counseling na ushauri huyu.
Huyo.
Huyu atasimamia uinjilisti, kwa sababu tunakuona kipawa cha uinjilisti kiko ndani yake. Huyu atasimamia somo la uwakili, utoaji na nini, ana kipawa hiki. Kwa hiyo wakipeana nafasi mle ndani, kila mmoja akamheshimu mwenzake, mambo yanaenda.
Kwa hiyo kwa hapo jinsi unavyosema inaonekana wale wachungaji wa mahali wananyima wengine nafasi.
Na hata wakiwapa wale waliowapa wanatamani kumovertake huyu aliyewapa.
Hawana imani nao. Kwa hiyo yaani kote kote shida.
Yaani kote kote shida.
Sasa hapo hapo mchungaji, samahani mchungaji, hapo hapo watu wafanye nini au kinini kifanyike ili kwa kumaliza hiyo migogoro kama hiyo ya kila siku ya wachungaji?
Yaani ukiruhusu
Nini kifanyike?
Lazima tujue sosi. Sosi kwa nini hawaelewani? Ni kukosekana kwa moyo wa unyenyekevu wa kutambua vipawa vya wengine na pia kujua, hata kama unajua kuhubiri, kujua kuhubiri sio uchungaji.
Ndio.
Unajua, unaweza ukajua kuhubiri lakini ukashindwa kutunza kanisa.
Ndio.
Huyu mwingine anayefundisha polepole ana kipawa cha uchungaji cha kulea watu. Kwa hiyo kila mmoja watambue nafasi. Kwa hiyo ili kuondoa hizo ni kila mmoja arudi auone wito wake. Lakini pia hata sisi ambao tunatoka Afrika tuje polepole, tusije na kasi ya treni ya umeme.
Tusije na vyeo mifukoni.
Yani unafika tu unataka kupokelewe mtu mkubwa, yule aliyepo aondolewe, ubaki wewe. Hapana. Tunapaswa hata tukija tuje polepole. Huyo uliyemkuta akiona huduma yako akaona iko vizuri, anaweza hata akakushauri, Pastor, unaonaje tufungue kanisa lingine ili kanisa letu liwe na kituo kingine mahali fulani, sisi tutaenda kukusapoti, kituo kianzishwe pale, kanisa liende. Maana ndio maana makanisa ya Marekani hayazai.
Hamna, ni kupasuka ndo kuzaa kwake.
Kuzaa kwake ni kupasuka. Lakini hakuna kanisa kwamba ili kanisa liko hapa lina kituo chao kingine kiko pale, kingine kiko pale, wanafanya yani wako kama vile makanisa yaliyoko Marekani.
Fulani.
Kuna Methodist unakuta ziko
Ndio.
Ziko nyingi.
Anglican ziko nyingi, sijui Lutheran ziko nyingi, sijui Assemblies ziko nyingi,
Ndio.
Nazareti.
Nazareth ziko nyingi. Sasa unakuta sisi unakuwa na ako kakituo kamoja. Unaweza ukajiunga na kanisa moja la Marekani, lakini unafanyia tu, lakini wewe una kanisa lako. Unaona? Kwa hiyo ili kufungua kanisa sehemu nyingine unakuta hawawezi. Kwa sababu gani?
Hicho hicho chanzo
Memba wetu wengi tunategemea kutoka Afrika.
Ndio.
Wakiletwa mgawane airport. Ndio maana wakisema wanafika wachungaji wote wanakuwepo airport.
Wanakuwepo pale kwa airport.
Wako na maua kuwapokea wageni. Kwa sababu wewe ukichangamkia wakakupenda unaondoka nao. Changamkia. Kuna rafiki yangu mmoja alichelewa kwenda airport.
kwa
Ndio hizo wamefika. Wakapokea wageni wote. Kabidi yeye ndo aanze kutembelea nyumba kwa nyumba. Sasa ndio zikaanza vita tena.
vita kaanza tena.
Mimi sisi tumepokea wageni afu yeye ndo anakuja anapita nyumba kwa nyumba. Namaanisha nini? Kwa hiyo Marekani hatuna ule uinjilisti wa kuwatafuta wapagani.
Ndio.
Tunategemea kutoka Afrika. Wakishafika tugawane airport, utakiondoka na watano, sita, mwingine 10, mwingine wangapi? Au bahati nzuri ulikuwa unawasiliana nao wakiwa kule, tunakuja ukawasiliana nao ukawapanga, unawapokea, wanakuwa wa kwako. Lakini ndio hivyo, ndio shida iko hapo. Kwa hiyo ni unyenyekevu tu miongoni mwa wachungaji, mambo yatakuwa mazuri.
Ndio. Ndio, asante sana.
Asante sana. Wachungaji ambao wanapatikana Marekani, tusijitegemee watu kutoka nyumbani, tutengeneze wa kwetu hapa hapa, kwa sababu tukitengeneza wa kwetu hapa hapa tutapata watoto na watoto watapata baba wa imani.
Ndio. Hapa hapa Marekani.
Kwa sababu mimomonyoko inakuja kwa sababu tunajitegemea watu kutoka nyumbani. Kuna watu walikuwa Methodist, wasijui wa nani, na kila mtu alikuwa na mchungaji wake, kwa sababu mchungaji akifika, sitakubali mchungaji yule ambaye aliyenikuza na ameshafika, ni lazima atafanya nini, nitaenda naye tu.
Kutoka nyumbani.
Na yule mchungaji naye kwa sababu cheo amekuja nacho mfukoni, naye hatakaa. Kwa hiyo mashauri ambao mchungaji amesema hapa, tuwe na mila ya kuzaa watoto wetu wenyewe. Yaani kwa lugha nyingine, na sisi tuende wale watu ambao wamjue Yesu, wale tufate na sisi tuwatengeneze wawe watoto wa Kristo.
Kwamba hata wale wachungaji wanaotoka Afrika, ukipokelewa na mchungaji mwenzako uwe na discipline, uwe na heshima, mheshimu huyu aliyekupokea.
Ndio.
Akikupa nafasi haya, asipokupa kwa muda vumilia. Kuna wakati mambo yatafunguka, utakuwa polepole. Usije tu kwa kasi umepokelewa airport, unamwambia mchungaji nani anahubiri Jumapili? Na anasema kama nani mimi nitahubiri. Wewe unataka kujitangaza.
Na bado bodi haijakuambia.
Bodi haijachagua.
Alafu unafika pale mbele ya madhabahu Unaanza kuwatishia kwanza wale nani. Bwana aliniita nikiwa Afrika, aliniambia na kutuma Marekani, kuna kazi kubwa utafanya. Niliona kwenye maono kanisa kubwa ambalo liko chini yangu. Yaani, kwa hiyo nimekuja hapa, ninajua lipo kanisa katika ulimwengu wa roho. Sasa tayari unamtishia huyo aliyekupokea. Unaona?
Wale wengine wachungaji sema hapa sasa ni hatari.
Kwamba sasa hapa ni shida kabisa.
Moto umewaka hapa.
Asante sana, asante sana mchungaji, tumeridhika kwa kweli, na aliye na sikio atasikia jinsi Roho wa Mungu anavyoongea. Na kuna swali lingine ni kusema, wakati unapopata mwaliko unawauliza imani?
Unajua mimi kwanza nimebeba imani. Mimi nimebeba imani ninayoiamini.
Wewe umebeba imani.
Namwamini Yesu Kristo ni Bwana. Namwamini Yesu Kristo na uungu wake. Namwamini Yesu Kristo kama Mwokozi na anasamehe dhambi. Naamini kazi za Roho Mtakatifu. Naamini kwamba tutakufa na tutafufuka. Naamini kuna mbingu, naamini kuna jehanamu. Kuna vitu ambavyo tayari ninaviamini.
Unaviamini.
Sasa watu wanaponiita, maana yake wanataka niwapelekee imani yangu. Yaani hapo wa kunipeleleza ni wao.
Yaani wewe hauna muda kuwapeleleza.
Yaani wao ndio wanapaswa kusema huyu tunayemuita naamini hivyo, hiyo imani atakayotuletea iko sawa.
Anaamini Roho Mtakatifu.
Kwa sababu mimi naweza kufika mahali nikawabadilishia imani yao nikajenga ya kwangu. Lakini hilo ni moja. Lakini pili, huwezi kualikwa tuna mtu bila kupeleleza pia. Unaweza ukajikuta umeingia na dini za Freemason, umeingia na kwenye ma devil worshiper. Watu wanaamini imani ya ajabu ajabu. Ukafika pale ukashindwa, au watu wana itikadi zao. Si unajua kuna watu ni mambo haya ya imani, lakini kuna watu ambao wanaamini kwamba miujiza tu ipo kwenye maji, sijui ipo vitambaa, ipo huko wapi. Sasa ukafika hapo wakakupa kazi ya kuuza vitambaa sasa.
Mafuta ya upako
Ukafika hapo wakakupa kazi ya kuuza maji. Wakakuuza hapo kwa sababu wewe ulikuwa ufahamu. Kwa hiyo ukiwajua unawaambia wa jamani, mimi 1 2 3, mimi niko 1 2 3. Siko hivi. Kwa hiyo wenyewe kuna mtu mmoja aliwahi kunialika, nikamwambia unanifahamu? Akasema ndio, nimeona klipu yako. Akasema klipu sio mimi. Unapaswa unijue vizuri. Sasa nafanyaje? Nikampa flash iliyobeba mahubiri yangu. Nikamwambia ilibeba semina nzima. Nikasema ukisikiliza hii flash yote itakujulisha mimi ni nani.
Ndiyo.
Kwa utakuwa na uhuru nije au nisije.
ama nisije.
Aliposikiliza akasema, hey, kwa mahubiri haya utatuvurugia kanisa. Akasema sisi mle kuna watu tunawalealea kwa nyundo hizi watasambaratika. Kwa uje wakati mwingine. Kwa akaahirisha. Kwa hiyo
Ilikuwa ni huku ama kwetu nyumbani?
ni kwetu Afrika. Kwa hiyo kuna watu ambao wananipeleleza mimi kujua imani yangu na misimamo, lakini pia na mimi nawapeleleza wao imani zao na misimamo, ili tusije tukapeleka vikagongana.
Mkagongana.
Kuna mhubiri mmoja alikuwa amesimama mahali anahubiri, alafu ghafla alipokuwa katikati ya mahubiri mchungaji akasimama akasema, no, hapana, hiyo sio imani yetu. Sasa umemuita mgeni alafu mnaanza kuvurugana hapo.
Umemwita mgeni.
Ni kwa sababu walikuwa hawajajua. Ni vizuri ukawajua watu ambao unaenda kwao, misimamo yao, wanaamini nini, alafu pia na wao wakujue wewe, ili kusudi unapomwagika pale waseme huyu tunamjua. Sasa kwa mfano mimi saa hizi makanisa mengi wameshajua misimamo yangu na mafundisho yangu yametapakaa. Kwa hata kuna wakati mwingine mpaka wachungaji wanachagua, tunataka somo fulani, tulikusikia ukifundisha
Wanakuwa wanachagua somo.
Hiyo ingine ndio ilikuwa swali, kwa sababu watu wanaokufuatilia kama mimi nikikualika nakwambia mchungaji bana, unaona clip fulani hii fulani bana, rudilia hiyo, tunaomba uje kazi hapa.
Hai.
Umeshapata matukio kama hayo?
Ndio, yani kwa sababu kwenye clip ni fupi. Sasa mtu anajua huyu pastor ana kitu kwenye hili.
Yes.
Tukimpa kafundisha kwa upana litaeleweka. Alafu pili, kuna wachungaji wanajua Sio kila waumini wanafuatilia mahubiri mtandaoni. Sasa mchungaji akiamini tu kwamba haya mahubiri Wakristo watakuwa wameyajua, kumbe wala hata hawafuatilii mgogo.
Hamna.
Lakini anasema mchungaji, tuletee hapa lifundishe vizuri. Ndio maana unaweza ukakuta wakati mwingine kuna masomo yanajirudia. Nimefundisha Kongo, unalikuta nimefundisha Australia, nimefundisha Uingereza. Ni kwa sababu wachungaji wale wanaomba, na mchungaji akiomba, kwa sababu yeye ndio anajua mahitaji yake.
Watu wana demand zile
Ndio.
Kuna wale wachungaji wanasema fundisha chochote utakachokitaka, lakini kuna wale ambao wanaona mapungufu ya kanisa lake, fundisha somo hili.
Ndio.
Mfano tuko Kentucky, lakini pastor wa hili kanisa ambaye amenialika amenipa topic ya kufundisha kwamba fundisha habari hizi, soma Hagai si nani, fundisha hapa, fafanua.
Ndio.
Hii ndio hitaji la kanisa letu. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wananiomba kabisa, tunaomba hubiri kitu cha namna hii. Hasa wale walio mtandaoni wanakwazika kwa sababu wanataka wapate vitu vipya, kwa sababu hivi vingine walivisikiliza,
vitu vipya.
Waishavisikia.
lakini wanasahau kwamba huko niliko alikwa hawakusikia kama walivyosikia wao. Lakini pia hata ukirudia somo hautafundisha kama lazima kuna karoti, hoho, nyanya, vitunguu vitaongezeka, pilipili hoho na nini, utajikuta mapishi
Kama ile ile pilipili hoho yote utakuwa
Yamebadilika.
yamebadilika, kasomo kamekuwa katamu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana ya wakujue na wewe uwajue, alafu pia mchungaji anaweza kachagua somo.
ya hiyo kwa kweli ilikuwa ni swali, kwa sababu kuna sehemu unaweza jikuta unaingia kanisani unasema mama tuombee, kumbe hiyo mama, kumbe kanisa lenyewe hilo aliruhusu mwanamke kuomba.
Ndio kwamba nilikuta watu fulani wana imani hawaruhusu hata mwanamke kupanda
Kwenye
Madhabahuni
kwenye madhabahu.
madhabahu. Ndio.
Wanasema Paulo alisema, lakini wanasahau Paulo huyo huyo anasema na wamama wazee na wafundishe. Sasa watafundishia chini ya kitanda.
wapi?
Wanashindwa kuelewa kwamba kwa nini Paulo alisema simpi ruhusa watu wa area fulani na area nyingine aliwaruhusu wafundishe. Wanashindwa kuelewa mazingira, unaona. Lakini pia nilichokigundua kingine, wachungaji wengi na walimu na wahubiri wameshindwa kutofautisha kati ya neno na mapokeo ya Kiyahudi.
Vitu viwili tofauti,
Mapokeo ya Kiyahudi wanayaweka kuwa neno, wakati sio neno, ni mapokeo ya Kiyahudi.
na wakati sio neno ya Kiyahudi.
Na sisi tuna mapokeo yetu. Wakongo wana mapokeo yao, Siwanini wana mapokeo yao, Wamasai wana mapokeo yao,
Hizo ndo mila na desturi,
mila na desturi kila mtu anazo. Sasa neno linakuja kutusaidia, unaona? Neno linakuja kutuweka pamoja kutoka kwenye desturi na mila, desturi na mila, desturi na mila, linakuja kutuweka pamoja. Sasa ukizileta mila zako ukazibibirisha,
mambo yanaharibika.
mambo yanaharibika. Nilikuwa nahubiri mahali fulani, nafundisha wa baba wafike mahali pia na wao kusaidia kazi za pale nyumbani. Sasa mtu mmoja kutoka Kongo akasema, sio alikuwa mbembe huyu, sio alikuwa mnini, akasema yani mimi mwanaume nikajikute niko jikoni, na akasema hamna hiyo kwa mila yetu haiwezekani kabisa mchungaji.
Nisimame, haiwezekani.
Kwa hiyo hicho kitu ninachokihubiri, mahubiri yako yote na yakubali kasoro hayo. Hayo siwezi kuyakubali. Sasa mimi nikamuuliza swali la ufahamu. Nikasema kama kuna mahali mnaua mila na desturi, ila kuna mahali mnaziendeleza. Nikasema kwa mfano, mtu huyo huyo akioa mzungu, anaosha vyombo, anamwogesha mtoto, anabadilisha kila kitu, anafanya kazi zote mle nyumbani, akioa mzungu. Huyo huyo Mkongo.
Yule Mkongo
Lakini huyo Mkongo akioa Mkongo mwenzake anageuka Mwarabu wa kumtawala huyu mama na kumtumikisha. Kwa sababu mimi nilikuwa nawaambia ifike mahali wokovu uliookoka uwe unakujengea feeling na hisia za kukwambia kwamba huyu mwanamke naye ni kiumbe kinachochoka, kinaumia, ana damu, ana nini.
Ametoka kutumika, ndo anafika nyumbani, unaanza kumkandamiza makazi.
Exact.
Wewe ulikuwepo tu hapo, labda shift yako ni baadaye. Umepumzika siku nzima, upo nyumbani, mwenzio yuko kule anatumika, anatoka kule kutumika.
Haufanyi chochote
Na kwa mfano kwa mazingira ya hapa Kentucky ni joto kali. Ametoka amepigwa na joto huko kwenye viwanda sio na nini, amefika hapo yuko hoi, anakuta wewe upo kwenye sofa unasema songa ugali, fanya hiki, fanya hiki, wakati hivyo vitu wewe ulikuwa una nafasi ya kuvifanya.
ya kuvifanya.
Mwenzio akitoka kule akute ugali uko tayari, akute nini kiko tayari, na yeye ale aoge apumzike. Na wewe utakapotoka kazini, sina yeye atakuwa amepumzika, na wewe utamkuta naye amefanya vitu vingine. Kwa hiyo mimi nikawa najenga kwamba mwenzako ni partner, sio mtumwa wa kutumikishwa hata kama amechoka. Sasa nitolea mfano kwamba mfano nakuta mama ni mjamzito, tumbo liko hapo, ana miezi 8, anakaribia kujifungua, lakini huyo mama na tumbo lake anasonga ugali naro, na tumbo lake na tumbo lake anafanya kila kitu.
Afanya kila kitu na hizo nyumba zetu za chini na juu.
Za juu na juu, anapanda chini anafanya usafi, alafu huyo mwanaume amekaa tu hapo anaangalia TV, yuko tu hapo, mama tumbo liko hivi, anasema haya nifanye hivi. Mama anahangaika na hilo tumbo. Ndio nikawa nasema hivi, kweli hata akili tu ya kawaida haiwezi kukusaidia kwamba huyu mtu kachoka.
Ndio.
Amebeba kiumbe chako tumboni. Maana kile ni kiumbe chako, kwa sababu akizaliwa sio wake, ni wa mwanaume.
Na mwanaume
Sasa huwezi kuwa na huruma. Ndio yule baba akasema pamoja na hayo, sisi kwetu hizo kazi za mwanamke, awe mjamzito awe mnini.
siwezi.
Ndio nikamwambia wokovu haujakusaidia.
Amen.
Ndio ulimwambia.
Amen.
Nikamwambia wokovu wewe unapaswa kuokoka tena, kwa sababu wokovu unapaswa ukuvushe kwenye hizo mila na nini, uingie katika haki na huruma. Unaona, uingie hapo ufanye umsaidie na mwenzako, kwa sababu hata tukisema tuwasaidie pia sio Kiswahili kizuri, kwa sababu Biblia imeshaweka wazi, msaidizi ni mwanamke, mwenye kazi ni mwanaume. Unaona, Adam amemwacha Eva aende kuchuma matunda peke yake, yeye amepumzika kwenye kivuli. Nini kilitokea?
Mambo ya hatari.
Yakaletwa matunda hata ambayo unafikiri wangeenda wote pamoja, si angemsaidia?
Isingelitokea.
Angemwambia usichume hilo, chuma hili, usichume hili, chuma. Kwanza kazi ya kuchuma ingekuwa ya Adamu. Anachuma, msaidizi kazi yake ni kupokea na kuweka na kuleta.
Nikupokea tu.
Lakini mwanaume akakaa hapo, ndo akaletewa na vitu vingine ambavyo haviko sawa. Unaona?
Asante sana. Sisi ambao tunatoka Afrika tuwe na roho wa huruma. Mwanamke jiweke kama yeye, chukua nafasi ya mke wako ili muwe mnasaidiana, kwa sababu hiyo unaongea hapo ni kweli, kwa sababu mila zetu sisi Wabembe unakutana ukisaidia mwanamke kazi, kuna terme ya Kibembe wanasema wachukwa,
Wachukwa.
Ndio.
maana yake yani wame
Sisi kwetu tunasema umeshikwa limbwata.
vitu kama hivyo, umerogwa, ume nini, kisa umemsaidia
Yani umerogwa, umechezewa.
Pia mwanamke.
mwanamke kazi. Na sio mchungaji amesema ni lazima tuwe na roho ya huruma, kwa sababu kama umemkubali Yesu Kristo, lazima ile akili ya Yesu Kristo itakubadilisha ili usikamate mwenzako kama vile mtumwa.
Ndio. Ndio.
Na yeye ni msaidizi. Umesema msaidizi ni mtu wa kupokea. Kwa hiyo sisi ndio wachapakazi. Oh, aha.
Lakini ni ngumu kwa sababu hata nilipokuwa nawafundisha, niliwafundisha wa mama. Nikawaambia, nafikiri nilikuwa Australia, nilifundisha pia na Kongo, Butembo, kwenye semina za kina mama na Bukavu. Nikawaambia wamama na nyie muwe polepole. Hawa wanaume walisharogwa wakarogeka. Hivi vitu vimewakamata, vimevuruga akili zao kabisa. Nikasema fikiria leo hii ndo anakutana mafundisho na miaka 40. Unategemea huyo kweli atapika mboga atasonga? Tayari huyo huko alikotokea alishajikoki kwamba yeye hawezi kufanya hivi vitu.
Yaani ni hatari.
Kwa hiyo tunapowafundisha na nyie muwe wavumilivu. Watakuwa wanabadilika polepole. Usiseme Mgogo amesema na wewe leo osha vyombo, na wewe pika, na Mgogo, hapana.
Osha vyombo.
Nenda naye pole pole. Ukiona siku hiyo amepiga deki, kule kwetu hatuna mashine za kupiga deki. Amepigia mguu. Mshukuru Mungu. Siseme hawafanyi hivyo, inama. Anaanzia na mguu.
Sema Yesu asante.
Atakuja na mkono. Nikasema hata vyombo hivi mara ya kwanza atachukua kutoka kwenye meza aliyokuwa analia, atapeleka sehemu za vyosha. Usiseme sasa mbona umeviacha hapo. Shukuru hata kitendo cha kuchukua na kupeleka, yuko pole pole. Siku nyingine utakuta amegusa kidogo, ameosha. Siku nyingine amenani. Kwa hiyo Mungu anaweza akasaidia haya mambo yakafanyika. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Nikasema wamama muwe polepole na hawa wazee. Hawatabadilika haraka. Ila watakaokuja kufaidi matunda ya mafundisho ya Mgogo ni hawa watoto wenu. Kwa sababu wao tayari wanaanza kukulia humo.
Kwa hiyo yani ni unaandaa kizazi ambacho kinakuja.
Ndio.
Kwa sababu wanasema mbwa mzee afundishwe mawindo.
Kwa sababu tayari yeye ameshajua. Ameshawinda, amesha nani. Kwa hiyo wanasema mkunje samaki angali mbichi.
Angali mbichi.
Akikauka na vunjika. Kwa hiyo nikawaambia hawa wazee wengine walishakauka hawa.
Hamna tena jinsi ya
Hata mkiroweka kwenye maji watavunjika tu. Yaani hao muwasamee kwamba mimi sitakula matunda ya mume. Nenda nao mumalize mwendo. Kwa sababu ni ngumu kumbadilisha sasa. Kwa sababu alishatoka huko. Wachache wataanza kubadilika. Lakini kuna wale wenye vichwa vigumu.
Haviwezekani.
Hao wakubalie walivyo. Mwende nao polepole. Na sisi tutaendelea kufundisha ili vijana wetu wanaochipuka sasa waweze kujua kutunza wake zao, kuhudumia wake zao, wajue kwamba mke ni msaidizi, sio mwenye kazi.
Oh, mambo ni mengi jinsi tulivyosema, tunaenda kwenye mapumziko, tutarudi tena baadaye. Kaa hapo hapo kwenye runinga yako kabisa, tuko leo yani hakuna kuambiliwa, sikia na masikio yako wewe mwenyewe, hakuna cha kuambiliwa. Sipendi uende kumuuliza alisemaje. Kaa hapo hapo mwanzo hadi mwisho, tutarudia tena muda si mrefu.